Mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, timu ya Yanga Africans ndio inatoka. Kocha wa viungo wa Yanga akiwa ametangulia, lakini na wachezaji Lazak Siwa kocha wa Yanga huyu wa magolikipa, Dick Jobu, Ramazani Kabweli Adeyum, namuona Kibwana hapa, Faisal Salum Tote Baridi, Faisal Salum, Lamine Moro, wachezaji wa Yanga wakiwa wanatoka kweli kweli, wakiwa washamaliza shughuli zao, wakiwa wanafurahi. Namuona Saido Ntibazonkiza akiwa na Yacouba Songne, Ditram Adrian Nchimbi wakiwa wanatoka hao. Meneja afisi hapa akiwa anapita. Hiyo ndio timu ya wananchi. Wenyewe wananchi ndio hao bwana, wanapita. Zawadi Mauya pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mauya anapunga punga na salamu kidogo hapa. Namuona ya Kongo. Safara wa timu mashabiki wananchi wakiwa wanashangilia timu yao. Mmeufanya, mmetuwakilisha vyema, wakiwa wanaungana wanasema daima mbele nyuma mwiko. Wenyewe wanaamini game ingechezwa saa 11 ilikuwa mtu anakufa mbili hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini wapenzi wa kandanda bila shaka itakuwa ni taarifa mbaya zaidi. Nipo na mchambuzi Malegesi hapa kidogo, anaweza akagusia gusia kwa uchache. Kwa wapenzi wa kandanda tunakuwa tumeshindwa kuangalia football. Manake Yanga na Simba ni game kubwa, au Simba na Yanga ni game kubwa. Maoni yako nini?
Ni dabi. Kilichotokea ni aibu, na hii aibu inaweza kwenda kwenye bodi ya ligi na TFF, hawaepukiki. Kama ni dharura itakuwa watoe. Kanuni inasema masaa 24 kabla ya mchezo, iko wazi kabisa. Hata kama ni dharura, huenda Yanga wajaridhia na hili kabisa kabisa. Mimi nadhani kuna doa limejitokeza tu, hamna namna nyingine yote ya kusema.
Lakini kunakuwa na pre-match meeting, kwa maana mnakutana asubuhi, tutatumia jezi zipi, au inafanyika siku moja?
Ilifanyika hii jana, na wakati jana kabla ya press ya waandishi na makocha wao waliongea na kila kitu kilipangwa. Hii imetoka masaa 3 kabla. Sasa Yanga wao wameamini katika kanuni. Kanuni inasema masaa 10, masaa 24 kabla ya mchezo, lakini unaleta masaa 3. Alafu hayo masaa 3 hamna sababu za kushiba, unasema tu ni taarifa imetoka wizarani. Taarifa ipi ambayo haijashiba? Kwa hiyo kidogo imekuwa na mkanganyiko. Kwa hiyo tusubiri. Kikanuni nasema timu ambayo inasusia mchezo Mpinzani wake anapata ushindi na mabao matatu juu. Ndio kinachoenda kutokea hivi sasa.
Kwa maana Yanga atakuwa anakosa, kwa maana kanuni zinambeba Yanga, kwa maana labda uongozi ambao, kwa maana shirikisho ambalo linasimamia mpira na bodi ya ligi yupo katika kanuni ambayo tumeiamua sisi.
Hapa sasa tunasubiri wenye usimamizi na uendeshaji wa ligi yenyewe watakuja na neno gani. Lakini kiufupi, yani unashinda namna gani ya kuelezea kilichotokea. Yanga wanaamini katika kanuni na kanuni hawakuelezwa mapema. Nadhani ni TFF huenda wakaja na kitu ambacho ikatuelesha vizuri tukatuelewa, lakini kitu ambacho kimeleta mkanganyiko kutoa sababu kwa nini wizara husika imesema mchezo utoke saa 11 mpaka saa 1 usiku, masaa matatu kabla. Hiyo ndio imeleta kidogo mkanganyiko kwa wadau wakubwa wa soka.
Shukrani sana. Huyo kocha wa Yanga Africans akisindikizwa na makomando wa Yanga kuelekea kwenye gari lake wakimshangilia, kwa maana wewe shujaa. Wananchi lazima uende sambamba nao namna wanavyoamini na kupenda, utakuwa umewafurahisha sana. Kuna mama hapa wa Yanga ananiita kabisa. Kuna mama wa Yanga, mama yangu, manake naona umeniita.
Mambo vipi?
Poa mzima?
Mzima wewe, mimi nikifungwa ndo unaniita. Nikitoka hivi mbona uniulizi chochote?
Ndio nimekuja kukuuliza, labda unazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea, kwa maana Yanga wanaondoka wakiwa washamaliza jambo lao, Simba ndo wanawasili, na ilikuwa ni dabi, mchezo ambao ulichezwa saa 11 umepelekwa mpaka saa 1. Nyinyi mmesimamia kanuni, ndio una nini cha kuzungumza?
Mimi niko ninacho cha kuzungumza. Kila siku nakwambieni TFF wana shida kwenye uongozi wao. Mnasema Yanga tunawatukana TFF. Sisi tuko pamoja kufanya nao kazi. Lakini uwezi ndani ya masaa mawili unabadilisha ratiba. Iko kitu ambacho hakiwezekani hata Ulaya, kitu kama iko hakipo. Sisi tumefuata kanuni, maamuzi wanayo wao TFF. Kwa sababu haiwezekani saa 8 watu tumekuja humu asubuhi saa 3 tuko humu ndani. Tumefunga tuko humu. Tunaambiwa geti inafungwa saa 10. Tunataka sisi tuje saa ngapi? Na kwa nini wanatufanyia vitu kama hivyo vya ajabu? Kwa hiyo kama wapo kwa kuwabeba watu fulani, tunaendelea kurudia kauli yetu. Kama wapo kwa ajili ya kuwabeba watu fulani, saa hizi itacheza Simba na TFF. Yanga tushamaliza mechi tunaondoka, maamuzi wanayo wao.
Kwa hiyo mmeondoka mkiwa na pointi ngapi na magoli mangapi?
Sisi hatujui, tunachokijua kwamba timu imeisha, tumeingiza timu uwanjani, watajua wao sasa kama kutupa sisi au kuwapa wao.
Shukrani sana mama.
Haya babangu.
Kiongozi.